A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa usalli wa usallim ala rasulil karim sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ninaelekea kwake Allah kumwomba azipeleke salamu zetu za upendo kwa kiumbe tahara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika azipeleke salamu kwa wakeze mtume wa umma na kwa masahaba zake na kwa waumini wote watakaomfuata mtume huu kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin, Allahumma amin. Waja wa Mwenyezi Mungu na wapenzi zangu katika imani, leo ninazungukia kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 216 baada ya kumlani shetani aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, na pengine mukachukizwa na jambo, pengine mukakichukia kitu, lakini jambo lile au kitu kile ndani yake muna kheri zilizokuwa nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha waumini tumtegemee Allah mmoja tu, hana mshirika. Mwanadamu unaweza ukakumbwa na matatizo, mwanadamu unaweza ukapatwa na misukosuko sawa sawa ya vijimaneno vijimaneno au misuko tu, au sawa sawa ya vijimaneno vijimaneno tu au misukosuko tu yoyote ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuletea kama mtihani. Misukosuko hiyo inapokujia, inapokupata, unalalamika sana, unapiga kelele sana, unamlaumu Allah aliyekuumba. Hii ni kutokana na we mwanadamu kutokuwa na elimu ya kujua ni kitu gani kinaweza kikatokea kesho, ni kitu gani kinaweza kikatokea hata baada tu ya saa moja. We mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekunyima elimu hiyo. Mwanadamu unaweza ukapatwa na njaa ukalalamika, Mwenyezi Mungu, kwa nini umenipa njaa iliyokuwa kubwa? Mwenyezi Mungu, kwa nini nimeonewa mimi? Hapana, usimlaumu Allah. Kupatwa kwako na njaa inaweza kuwa ni faraja kwako baadaye. Mwanadamu unaweza ukapatwa na maradhi ukalalamika kwa yale maradhi, lakini kuwepo kwako hospitali na kuwepo kwako kitandani yaweza kuwa ni faraja baadaye toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mifano, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, wa mama yake mtume wa Mwenyezi Mungu Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, pale ambapo alipoletewa habari ya kwamba wanatafutwa watoto wanamume wote wachinjwe kwa amri kutoka kwa mfalme Firauni laanatullahi alaihi. Yule mama alisononeka sana kwa sababu mtoto wake alikuwa ndio bado ametoka kumzaa. Alikuwa ni mtoto mdogo, anapenda joto la mama, anahitaji joto la mama, anahitaji maziwa ya mama. Nani kama mama? Hakuna. Lakini mama alichukua maamuzi mazito sana, wapenzi zangu katika imani. Maamuzi ya kutengeneza kijimtumbwi, anakitengeneza mwenyewe kijimtumbwi cha kwenda kumtosa mwanawe katika mto wa Nile, anakitengeneza mwenyewe. Akatengeneza mablanketi, akatengeneza shuka, akamchukua mtoto wake akamnyonyesha, anamnyonyesha, kumnyonyesha kwa mwisho kabisa, huku akidhani ya kwamba hatorudi tena kumwona mwanawe. Alimnyonyesha mtoto huku akitokwa na machozi, huku akilia, huku akihuzunika, huku akilalamika ya kwamba mtoto wake anakwenda kumtosa. Alimchukua yule mtoto akamweka vizuri, baada ya kumuosha akamfunika, akamwambia, mwanangu, kwa heri buriani, pengine hatutoonana tena. Naam, hatutoonana tena.
Mtoto anaondoka, na huku mtoto aanza kulikosa joto la mama na akilia kwa kumwambia Allah, hey Allah, unanitenganisha na mama Mwenyezi Mungu. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutenganishi na mama yako kwa mabaya. Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam alikwenda, lakini yule yule mfalme aliyekuwa anatafuta kuwaua watoto wa kiume wote ndiye ambaye aliokotwa huyu mtoto, akapelekewa na akaanza maisha mapya ndani ya ikulu ya mfalme aliyekuwa adui wa Mtume Musa na adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo mfalme alipoomba atafutwe mwanamama yoyote ambaye atakayekutwa kwamba maziwa yake yamejaa, maziwa yake yamefurika, apelekwe pale kwa Firaun ili akamnyonyeshe yule mtoto. Mama yake Musa kwa mara nyingine tena akajikuta anakutanishwa na mwanaye pasina mfalme kujijua, ila yeye mwenyewe alijua ya kwamba huyu ni mwanangu. Juzi alihuzunika, juzi aliumia, lakini Allah amekwisha weka kaida yake ndani ya Qur'an, na kaida hiyo inafatwa na watu wote, hata na wanyama, hata na mahayawani, lazima wafate kaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, munaweza mukachukizwa na jambo, kumbe jambo hilo ni kheri kwenu. Mtume Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipotupwa katika shimo lile, maskini kwa kuhusudiwa na ndugu zake, baba yake Yaqub aliumia sana, alisononeka sana, maumivu ambayo yalimpelekea mpaka kuharibika macho. Stress ilikuwa imekwisha muharibu kila kona yote ya mwili wake, na pengine yalikuwa ni magonjwa ya sukari, na pengine yalikuwa ni magonjwa ya presha, na pengine yalikuwa ni magonjwa ya moyo. Wakati huo teknolojia zilikuwa hazijawapana sana. Yaqub, sala za Allah zimwende yeye na mtume wetu, alipofoka macho kwa wingi wa mawazo ya kumkumbuka mwanawe, hakujua nini alichokipanga Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu, siri ya mipango ya Mwenyezi Mungu ilibaki ndani ya ikulu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye Mtume Yusuf alikuja kuwa nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa kiongozi aliyeongoza Misri na waliokuwemo mule ndani. Yaqub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuja kuthibitisha kauli hii ya Mwenyezi Mungu, mwaweza mkachukizwa na jambo, lakini lile jambo lina kheri iliyokuwa kubwa. Wapenzi wangu katika imani, mama yetu Umu Salama, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisononeshwa sana pale mume wake alipomuaga kwamba mimi ninaondoka Makka, ninakimbia maudhi ya hawa makafiri Warabu ambao walikuwa wanavaa makanzu kama Waislamu, wanafuga ndevu kama Waislamu, ninayakimbia maudhi ya hawa makafiri, mke wangu ninatangulia Madina kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitoka akamfuata Mtume. Mama yetu Umu Salama akiwa chini ya mume wake aliumia sana, alihuzunika sana, alisononeka sana. Hatimaye akaamua kumfuata mume wake. Akifika tu Madina alimkuta mume wake ni mgonjwa akiwa mahtuti, na mume wake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yakamkuta umauti. Mama Salama alijiuliza, hivi katika mji wa Madina yupo mwanamume bora kama mume wangu? Yupo mwanamume anaweza kunipa malezi bora kama mume wangu? Siwezi nikaolewa tena mimi Mama Salama, siwezi nikaolewa tena mimi Mama Salama. Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, mnaweza mkachukizwa na jambo, kumbe ni kheri kwenu. Jambo hili la kufiwa na mume wake lilimuumiza sana mama yetu Umu Salama, lakini akaja kupata shahada na akaja kupewa cheo cha kuwa mama wa waumini wote dunia nzima baada ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi zangu katika imani, nikubalieni nikuleteeni kisa kidogo, pengine kinaweza kikakuonyesheni ni namna gani mwanadamu anaweza akaumizwa na jambo, lakini baadaye likaja kuwa ni kheri kwake, likaja kuwa ni kheri kwake. Allah subhanahu wa ta'ala Ameziwia mengi kwetu sisi binadamu tusiwezi tukayajua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi wa yaliyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua yaliyomo ndani ya mioyo yetu, yale tunayoyaficha na yale tunayoyaacha wazi, yale ya ndani na yale ya dhahiri. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Wapenzi zangu katika imani, mama mmoja aliolewa na akawa na mume wake. Wanapendana mapenzi makubwa, lakini baada ya kukaa miaka mingi huyu mama hakupata mtoto. Mume akamwambia tuwaone madaktari ili wajaribu kutuambia ni kitu gani twaweza tukafanya sie tukapata mtoto. Walipokwenda kwa madaktari, wapenzi zangu katika imani, madaktari wakagundua kwamba tatizo la ugumba liko kwa huyu mama. Huyu mama ndiye ambaye hazai, huyu mama ndiye tasa. Subhanal Malikil Quddus. Waja wa Mwenyezi Mungu, yule mama kwa ucha Mungu akaamua kumwambia mume wake ya kwamba ni bora amuoe binamu yake, na binamu yake ni mcha Mungu sana. Akamwambia mume wangu, mimi ninapendekeza umuoe binamu yangu, ni mcha Mungu sana, anampenda Allah, amehifadhi Qur'ani, tumeishi naye utotoni nyumbani tukiwa na raha mustarehe, mume wangu muoe. Habari zilipomfikia yule binti alikataa, alisema siwezi nikaolewa nyumba ambayo kuna dada yangu. Lakini alipoambiwa kauli zake Allah na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatimaye alikubali, akaolewa. Allahu akbar! Nyumba ilikuwa ni yenye kupendeza, ilijawa na amani. Kipi tunachokitaji? Kipi tunachokihitaji sie zaidi ya amani ndani ya majumba yetu? Amani ilijaa ndani ya mioyo yao, amani ilijaa ndani ya vifua vyao, amani ilijaa nyumbani kwao. Yule binamu yake aliolewa, bi mdogo wake, Allah akamruzuku mtoto wa kiume. Subhanallah, kitoto kilikuwa kichangamfu sana. Leo kinalala kwa mama mkubwa, kesho kinalala kwa mama yake. Kilikuwa hakichagui, wote kilikuwa kinawachukua ni mama. Wakati mwingine kinakwenda kwenye matiti ya mama mkubwa ambaye maskini hajawahi kuzaa, kinaparamia matiti na kinanyonya. Kitoto kilikuwa hivyo, na kilipofikisha umri wa miaka 2 sasa kilikuwa kinacheza na kutania na kuwaparamia mama zake wote wawili. Usingizi ukikikuta kitoto kwa mama mkubwa chalala huko huko, usingizi ukikikuta kwa mama chalala huko huko. Kilijua wote ni kina mama, na kilikuwa kinapowaparamia huyu kinamwita mama na huyu kinamwita mama na baba kinamwita dadii. Kilikuwa kitoto ambacho kwa ukweli kilipendeza sana na kilifanana sana na baba yake. Siku moja baba akaamua waende supermarket kununua chakula, kutafuta chakula ili waweke store nyumbani. Walipotoka na kwenda supermarket, wapenzi zangu katika imani, bi mkubwa alibaki nyumbani. Kila wakati anaitazama saa, kila dakika anaitazama saa. Maskini na wale kule wanahangaika soko hadi soko nyingine, soko hadi soko nyingine. Akaona bora nikaange maamri, nitengeneze maandazi, nichome maandazi. Allahu akbar! Alianza kuweka mafuta, akatengeneza maandazi, akawa anadumbukiza maandazi kwenye yale mafuta, lakini dakika zote anatazama saa. Shetani akamshawishi, shetani akamshawishi. Shetani ni adui mkubwa wa mwanadamu. Shetani ni wa kulaaniwa na kila mwanadamu. Shetani akamshawishi, akakaa ndani ya mishipa yake ya fahamu, akajikita kwenye mishipa yake ya damu, akaanza kusema mwenyewe, anausemeza moyo wake, hivi huyu mume wangu ananitania, huyu mume wangu ananifanya mie ni mfanyakazi wa hapa ndani, nipike maandazi na niwalelee mtoto, nimbebe mtoto, na kile kitoto kinamparamia, kinavuta baibui zake. Akasema la, wallahi nitawakomesha.
Nitawakomesha, sintokubali, nimevumilia sana. Kama ni mke amekwisha oa mke mwingine, lakini wasinigeuzi mie ndiye mfanyakazi wao wa ndani. Akakichukua kile kitoto akakipandisha juu ya meza, akachovya mikono yake kwenye yale mafuta ya moto kwa kusema kwamba sasa ninamkomesha baba yake na mama yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitoto kililia sana. Kitoto kililia na machungu makubwa, kama mnavyojua machungu ya moto. Yule mama anatapatapa sasa, anatafuta asali, anakipakaa kile kitoto. Akiwa katika kutapatapa, simu ya mezani ikaita, simu ya mezani ikaita. Akaondoka taratibu na kitoto bado kimelia, akaipokea ile simu. Simu alipoipokea, aliyekuwa amempigia alijitambulisha kama ni askari polisi wa traffic kutoka kituo cha kati katika mji wao. Akamwambia, wewe ni mke wa fulani? Akasema naam. Na huyu mwanamke yupo naye ni nani kwako? Ni bi mdogo wangu. Askari akamwambia, tunakupa taarifa kwamba walipokuwa wanarudi nyumbani walikuwa kwa mwendo wa kasi sana, wakagonga mti, gari likapinduka na wote wawili wamefariki. Sasa unaombwa kuja katika hospitali uitambue maiti zao na kisha ukabidhiwe maiti zao. Machungu yalianza hapo, wapenzi zangu katika imani. Kujutia kulianza hapo, ndugu zangu munaosikiliza na kutazama mauidha haya. Yule mama aliweweseka, alihangaika, hana la kufanya, atambeba mtoto mgongoni hali ya kuwa na majeraha ya madonda aliyoyasababisha yeye. Sasa anakwenda hospitali kutambua maiti ya babake huyu mtoto, naye amekwisha muunguza huyu mtoto. Anakwenda kutambua maiti ya mamake huyu mtoto, naye amekwisha mfanyia ubaya huyu mtoto. Wamezichukua maiti, wamezika waja wa Mwenyezi Mungu. Familia ya yule baba kila ilipojitahidi kutaka kumchukua yule mtoto, mtoto alilia mpaka kuzirai, kwa sababu anapinga kutenganishwa yeye na huyu mama yake. Kila familia ya huyu mama yake ilipotaka kumchukua mtoto ili ikamlee, mtoto alikataa. Na wazee wa busara, wazee wa mjini na mashehe walikubaliana wote kwamba huyu mama abaki akimlea huyu mtoto. Aliendelea kumlea huyu mtoto, alimsomesha huyu mtoto kwa uadilifu. Mtoto amesoma, amemaliza university, amepata kazi na kutunukiwa cheo cha kuwa meneja. Sasa mama yake mlezi amekuwa mtu mzima tayari, ana magonjwa ya presha, ana magonjwa ya moyo, ana magonjwa ya sukari, kutembea tatizo, miguu inavimba, haoni vizuri. Lakini mtoto alikuwa anamliwaza mama yake, anamwambia mama, tulia tuli, mimi ni mwanao, nitakusaidia. Mama, urithi wa baba umekwisha, benki ipo tupu, lakini mimi ninafanya kazi, nitakuhudumia. Naam, alikuwa akimpeleka mama yake katika hospitali kubwa kubwa ili mama apate shifaa, ili mama apate shifaa. Machungu yalikuja kuongezeka kwa huyu mama, yanasababishwa na mawazo, hasa pale alipokuwa akikaa mezani kuchangia chakula na huyu mtoto. Huyu mtoto kila anapokula, zile alama za vidonda zinaonekana, majeraha yale bado yanaonekana, makovu yale bado yanaonekana. Na nyote mnajua makovu ya mtu aliyeungua na akapata majeraha yaliyokuwa makubwa. Yule mtoto hajui kilichotokea, lakini alikuwa akikata chakula anamlisha mama yake mdomoni, kisha anamwambia, mama, nilikuwa mtundu eh? Tazama nilivyoungua mikono mama eh? Nilikuwa mtundu. Halafu anamuona mama yake analia, mama yake analia. Na wakati mwingine huyu mama alikuwa analia mpaka sukari inapanda na presha inapanda na zirai. Yule mtoto akajua kwamba yale madonda ndiyo yanayomuudhi mama yake. Yule mtoto alikuwa akikaa mbele ya mama, anaiweka mikono nyuma ya mgongo wake ili mama asioni yale majeraha, akalia sana. Yule mama hatimaye alimuona shekhe mmoja na kumueleza yote na kumwambia, shekhe, ni tauba gani nitakayoifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu mtoto nilimchukia kwa kuchukizwa na mapenzi ya mama yake na mume wangu. Shekhe alimwambia, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, na pengine mukachukizwa na jambo lile mnalolichukiza, lakini kwenu ikaja kuwa kheri iliyokuwa kubwa sana.
Wapenzi zangu katika imani, tusichukie machungu yanayotukuta, tusichukie maudhi yanayotukuta, bali tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku na mchana tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, na yale mema yote tunayoyafanya tuelewe ya kwamba siku ya Kiyama tutayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu subhana, ameyatayarisha kwa ajili yetu. Wapenzi zangu katika imani, wapo mabinti wengi sana, wengi sana wanafanya uhuni ambao unatia kinyaa. Anaweza kupendana na mvulana, wamegombana na yule mvulana, anahamisha ugomvi wa huko shuleni baina yake yeye na hawara, baina yake yeye na huyu mtu ambaye anampeleka katika njia ya shetani, anayehamishia nyumbani. Utakuta kabinti kanakuja nyumbani kanaanza kununa, hakataki kumwamkia baba, hataki kumwamkia mama, akiitwa kupika sitaki nimeumwa, akiambiwa nenda kalete maji sitaki nimeumwa. Una muasi baba yako na mama yako kwa sababu ya kavulana tu kamekuletea maudhi. Muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe binti wa Kiislamu, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuletea karaha katika ule uhusiano. Elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuletea madhila katika ule uhusiano. Allah anakupenda, anakwambia acha, acha, huko mbele utakutana na jambo jema. Umetoka shuleni unanuna kwa sababu ya mwanamume kukuandikia sikutaki, yule ni hawara, kila dakika unaandika madhambi. Pale utakapoamua kuacha, ikumbuke kauli ya Mwenyezi Mungu, wa asa an takrahu shay'an, unaweza ukachukizwa na jambo, wa huwa khairu lakum, nayo ni kheri iliyokuwa kubwa. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, na munaweza mukapenda kitu, unaking'ang'ania kitu tena unaking'ang'ania hasa kwa magegu yako yote, lakini kile kitu unachoking'ang'ania kina shari kubwa sana kwako. Kitu hicho unachokipenda kina shari kubwa sana kwako. Wapenzi zangu, naomba tena muniazime masikio na mioyo yenu, nikupeni kisa ambacho tunamalizia maudhui yetu hii ya leo. Ni kisa cha kijana mmoja alimpenda binti waliyekuwa wanasoma naye chuo kikuu. Alimpenda mapenzi makubwa, hubban jamaa, yale mapenzi ya kung'ang'ania kabisa. Allah akamfuata yule binti akamwambia, ninaomba nikuoe, mimi ni mcha Mungu, sasa nimejitanguliza kwako ewe dadangu, unikubalie nilete washenga nyumbani kwenu. Yule binti alikataa katakata. Huyu kaka akaona ni muda muwafaka akawaone wazazi moja kwa moja, wazungumze na binti yao. Alikwenda kuwaona wazazi, na alipozungumza nao walimkubalia kumshawishi binti yao, kwa sababu walimjua mtaani kwamba ni kijana mwema. Lakini wazazi walimshawishi binti, binti hakukubali. Kijana hajachoka. Mapenzi ni mapenzi tu. Mwanadamu anapopenda huwa macho yake hayaoni mbali. Mwanadamu akipenda moyo wake unakuwa umesimama, haufanyi kazi. Mwanadamu akipenda mishipa ya fahamu inasinyaa, haiwezi kumwelewesha kipi bora na kipi kibaya. Mwanadamu akipenda anapenda. Mapenzi ni mazito sana, waja wa Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu pale anapokataliwa, pale anapopenda, huwa anahangaika sana, anahangaika sana.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na pengine mkang'ang'ania kitu mkakipenda kwa nguvu zote, kwa magegu yenu yote, lakini kitu hicho kikawa huko mbele kina shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, ndiye mjuzi wa kila kitu kiliomo ndani ya dunia hii anayoitawala yeye, lakini nyie binadamu hamjui kitu. Wapenzi zangu, endeleeni kuniazima masikio yenu, na mimi nikitangaza mbele ya Allah ya kwamba ninakupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana mmoja alimaliza chuo kikuu, na pale chuoni alimpenda binti mapenzi yaliyokuwa makubwa sana. Akamwona yule binti akamwambia, niruhusu nilete posa nyumbani kwenu. Yule binti akakataa. Yule kijana hakukata tamaa, aliendelea kuwatafuta wazazi wa yule binti na kuzungumza nao, na aliwaona na alizungumza nao, naye alijivunia kwamba anayo dini, anayo elimu, anao uwezo.
Wale wazazi jitihada zao za kwenda kumshawishi binti yao ziligonga mwamba. Yule binti bado alikataa na kusema kwamba hana mapenzi kwa yule kijana. Anayo haki, wapenzi zangu katika imani. Yule kijana aliona kwamba ni lazima awatumie shangazi zake na dada zake, kwa sababu dawa ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Alimuona shangazi yake akamwambia, shangazi, ninaomba mwende mkamkinaishe yule binti ninayempenda akubali kuolewa na mimi. Waja wa Mwenyezi Mungu, kulikuwa na baridi kali katika mji wa Makka zama hizo. Baridi ilikuwa kali sana, wakati ulikuwa ni wa baridi kali sana. Yule kijana alikuwa na nyumba yake ina ghorofa moja, alikuwa anaishi maisha mazuri sana. Alimtuma shangazi. Shangazi pale alipokwenda akifuatana na dada yake huyu kijana kwenda kumkinaisha yule binti, kijana huyu aliuacha mlango wazi, akasema kwamba anaweza akapata maudhi tu pale, kina shangazi watangoja kugonga na kuingia, bora auache wazi waingie tu, halafu awaulize kulikoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi wapenzi zangu katika iman, binti anapokukataa amekukataa tu, wala usimuulizi sababu. Akiamua ameamua. Ni musiba uliokuwa mkubwa kwa mabinti zetu kuwakataa Waislamu waliokuwa wema na vijana wacha Mungu. Shangazi alikwenda, kijana alibaki kwenye shida, kwenye madhila, kwenye baridi, jasho inamtoka. Kila panya akigusa mlango anapiga kelele, wii karibu, wii entre, ingieni. Kijana anatetemeka, kumbe ni panya. Upepo ukitikisa majani kule nje anatoka haraka, labda ni kina shangazi wamekuja getini, wameshindwa kufungua. Allah Allah, alipata mateso. Hata pale kina shangazi walipokuja, kijana alikuwa ni mwenye kutetemeka, anamwambia niambieni shangazi, nimekubaliwa, ni kesho mahari. Shangazi yake na dada yake wakamwambia hapana, binti amekukataa, tunakuomba uvumilie na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameziwia wewe kumuoa huyu binti anajua kile alichokupangia wewe kijana wetu. Tunakuomba uvumilie na uvute subira, kwa sababu mwanadamu anapokuwa ni mwingi wa subira, Allah ndipo anapomzidishia thawabu zilizokuwa nyingi. Madhila kwa yule kijana alianza. Kijana akakondeana, kijana akaharibika ngozi, hajipaki tena hata mafuta, losheni hapaki. Kijana anakuwa anashinda, haswaki. Kijana haendi tena kazini. Kijana ni mtu wa kukaa analia mpaka machozi yakakauka, hata kama mtu wa machozi haukauki. Wapenzi zangu katika imani, ilikuwa ni dhiki kubwa sana kwa huyu kijana. Siku moja huyu kijana amekaa nyumbani kwake, akapigiwa simu na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia kuna gari zinapita hapo sasa hivi, yule uliyetaka kumwoa tayari ameolewa na mwanamume mwingine, yule tulisoma naye anaitwa fulani. Allahu akbar! Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yule kijana alitetemeka kwa shida, pumzi zinatoka kwa tabu sana. Anaona gari zinapita, zinapiga honi, pwi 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 pwi. Allah, Allah! Kijana yule akadondoka chini. Kijana anapoteza fahamu kwa sababu ya mapenzi, l'amour, love, urukundo. Allahu akbar, subhanal malik alquddus. Yule binti tayari ameolewa na mwanamume mwingine, ameolewa tayari. Yule mwanamume anapata raha ya ndoa, waja wa Mwenyezi Mungu, mwezi mmoja. Yule binti siku moja akapata moto wa homa. Mume anatoka kazini, anamshika mke wake mwilini, mke amefoka moto, akamwambia haraka, twende hospitali mke wangu. Ananyanyua mzega mzega, anampeleka mke wake hospitali. Kufika hospitali, wakachukua vipimo vya damu vyote. Madaktari wakamwita yule kijana, wakamwambia mke wako ana kansa ya ziwa, ana kansa ya titi, ni lazima tukate titi la mkono wa kushoto. Haraka sana wakamkata lile titi.
Mke amekaa hospitali wiki kadhaa, sasa ametoka hospitali, mume anafurahi, anasema masha Allah fi ayi surati masha rakabaka. Haya ni matakwa yake Mwenyezi Mungu. Anawatengeneza viumbe vyake atakavyo, na usijisifu wewe kwa Allah amekuumba ukiwa mzima ukawadharau wale ambao ni walemavu wa viungo. Hapana, Allah anaweza akachukua na kiungo chako wakati wote au takao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amerudi nyumbani yule mama, maumivu mume wangu, mgongo wa uma, kichwa cha uma mume wangu, mume hali hakuna wa kupika nyumbani, wakinunua maziwa wanakunywa tu, mume anakunywa, akimpa mke anayatapika yale maziwa. Ah, nimrudishe mke wangu hospitali. Kumrudisha hospitali, madaktari wakamwambia matibabu ya huyo mke wako ni mpaka Marekani. Tiketi ikakatwa, nyumba akaweka poni, pesa zote alizopewa baada ya kuweka nyumba yake poni, sasa anakwenda nazo Marekani, huko Houston, Texas, kwenye hospitali kubwa kubwa za kutibu magonjwa ya kansa. Amemfikisha mke wake pale. Siku ya kwanza tu madaktari wanagundua kwamba kansa imehamia upande wa ziwa la mkono wa kuume, wakalikata. Akasema basi hapa patakuwa na unafuu. Hapakuwepo na unafuu. Mke alizidi kukondeana, anatapika kila wakati, haja kubwa hapo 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 hapo. Yule kijana akaona bora aagize nyumbani kwao pale Maka wauze nyumba yake, wachukue pesa yao wale waliomkopa ile pesa, pesa nyingine wamletee, maana malipo Marekani ni ghali sana ya matibabu. Wakakusanya dola wakamtumia kijana, naye kijana akaenda hospitali akalipa zile dola. Wapenzi zangu katika imani, baada ya yeye kulipa zile dola tu, amekwisha lipa zile dola, anaondoka anakwenda nyumbani. Usiku anapigiwa simu na wale madaktari ya kwamba mkeo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameiaga dunia. Naam, ameiaga dunia. Naam, ameiaga dunia. Kachukua maiti, kasafirisha kwenye ndege, karudi kwao Maka, kazika. Hana nyumba tena, hana nyumba tena. Masha Allah, hana uwezo wowote wa kusema atasimama, ila ni kuanza maisha alif, ni kuanza A. Na yule kijana aliyekataliwa tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha mponya, amempa mke mwingine, amenawiri, amenenepa. Na munaweza mukapenda kitu, kumbe ndani ya hicho kitu muna shari ndani yake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, na Allah ndiye mjuzi, nyie hamjui kitu. Kile ambacho Allah amekikadiria wewe mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kwa wale wanandoa ambao mara nyingi unakuta wanawachukia wake zao kwa tabia ya kimdomo kirefu, kwa tabia ya mwanamke kuwa mvivu, kwa tabia ya mwanamke kuwa mchafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha sema fa in karihtumuhunna, iwapo mtachukia baadhi ya vitabia vyao, mkawachukia kwa sababu ya baadhi ya vitabia vyao, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Suratu Nisa aya ya 19. Na pengine mkachukia kitu ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akakijalia khairi iliyokuwa kubwa. Waweza ukamchukia kwa sababu ya uchafu wake, lakini akamzaa mtoto akaja kuwa ni mwanazuoni mzuri, akamzaa mtoto akaja kuwa ni kiongozi wa dunia na kiongozi wa akhera yake, akamzaa mtoto lakini akaja kuwa ni mtoto yule ambaye anakuja kusaidia maisha yenu. Wapenzi katika iman, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa akhiri da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ninakupendeni yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.